Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Kwa nini uliacha viazi? Vilikuwa vimeanza kukutukata au ilikuwa
Mwisho wa siku vilienda vikawa havitoki sana.
ikawa biashara sasa?
So
Usikute labda na jirani nao wakaanza kukaanga kukaanga, wamekuiga mlemavu.
eh, eh,
Nilijua tu, yaani watu wamekopia idea mpaka ya mlemavu.
kwa hiyo nikaacha sasa, nikaanza na biashara ya alizeti ambayo hii mpaka sasa hivi ndo bado naendelea nayo
Kwa hiyo baada ya pale, baada ya kukaanga viazi, of course tulipata pata hela kidogo, ndio tukaingia biashara ya alizeti.
kidogo ya alizeti.
Alizeti unazifanyaje? Unazitia kwenye mfuko unakaanga au
Alizeti nazikaanga, nakuja naziweka kwenye mfuko, nauza.
unauza? Kwa hiyo kwa sasa unaendelea na alizeti au nini ambacho unakifanya?
Kwa sasa naendelea na alizeti kutokana tu na mtaji wenyewe umekuwa haupo. Kwa hiyo naendelea tu na biashara hiyo moja tu ya alizeti.
Ya alizeti. Kwa hiyo pale bandani of course nitaenda nipaone. Ulishawahi kuweka kitu kingine tofauti na alizeti au kuna ni hizo alizeti tu?
Ni hizo hizo alizeti kwa sababu si unajua tena hela nimeshindwa ya biashara.
Nimekuelewa. Ila unatamani kuweka kitu kingine.
Natamani
Na niambie kitu Felista, unahisi inatusaidia hiyo kazi?
hiyo ya alizeti.
Inatusaidia, tunapata labda ugali kidogo, unampunguzia mama mawazo kidogo
Hapana, hiyo alizeti ina hela ndogo, haisaidii.
ndogo, haisaidii. Target yangu nilikuwa nataka kusema labda alizeti ukiongeza mtaji itatusaidia, au ni kitu gani tuongeze pale bandani? Kitu unajaribu kunielewa?
Pale kama tukiongeza vitu vingine, kwa mfano labda nyanya, nazi, kila kitu, yani biashara ya genge nzima.
Aha, kwa kifupi Feli, hutaki kuwa na alizeti tu, unataka uwe na genge na nyingine pale pale.
Nataka niwe na biashara nyingine.
Eneo ni kubwa, tukalione, si ndio maana yake?
Ni kubwa.
Tukalione. Nisimulie kuhusu Jeni kidogo. Nisimulie kuhusu Jeni kidogo. Mimi sijapenda mtu aliyempa mimba afu akaondoka. Umeniona nimelalamika sana. Sijapenda. Ni nini? Tulikuwa tunashindwa kumtunza, tulikuwa tunashindwa kumchunga. Wewe ni mlemavu, sawa. Mama alikosea wapi Jeni wakampa mimba? Au tusimlaumu mama?
Kwa mama msimlaumu kwa sababu huyu anatembea.
Kweli?
Huyu anatembea ndio alikuwa anatembea anaenda kanisani, narudi. Kwa hiyo ndio hivyo yakamkuta.
Ndio hivyo. Kwamba alikutana tu na mtu katikati hapo. Umenihakikishia Feli hamna mwanaume amewahi kujitokeza kusema kwamba Eric ni mtoto wao wewe?
Kwa hapa ndani hamna, hajawahi kutokeza.
Kweli?
Hajawahi kabisa.
Kabisa. Mtoto yuko darasa la 6. Feli ukiongea naye, amini Jeni ukiongea naye hajawahi kuwa na hisia ya mtu yoyote. Hapana, hajawahi.
Hapana. Hapana. Hapana.
Walitukosea lakini wewe unaonaje?
Walikosea sana tu.
Walitukosea.
Walikosea.
Jeni, Felista ni mlemavu, anasota, anazaliwa Jeni, anaonesha dalili zote za ulemavu, bubu, hasikii. Wewe ni mlemavu tayari, ulilipokeaje? Ilikuumiza kidogo? Ukaona labda hii nyumba yetu kuna kiki. Ulifikiria hivyo?
Iliniumiza kwa sababu nyumba moja tunakuwa walemavu wawili. Kwa hiyo kidogo niliumia.
Mama amesema hakuwahi kufikiria kuhusu uchawi kabisa. Wewe ulifikiria? Mama amesema alikupeleka kwa mganga kwa sababu ilibidi tu. Mama alisema ule ugonjwa ulikuwa na uhitaji?
Walikuwa wanasema
Ulimlungu. Ni hivyo tu, amini tu ulimlungu au na wewe ulikuwa na imani zako tofauti na mama?
Mimi nilikuwa naamini kabla kadiri mama alivyoniambia kwamba hospitali walikuwa wanasema hivyo, kwa hiyo na mimi nilikuwa naamini.
Jeni asikii, Jeni haongei, lakini kazini kama kawa unaona anapiga mzigo sasa. Huyu ndio yule binti ambaye wauni wameweka mimba, alafu wametembea, wametuachia Eric tunahangaika naye. Na of course kama ambavyo unamuona Eric yuko darasa la 6, saizi yuko class. Jeni unataka kupika nini? Unapika nini? Chai? Eh? Unapika chai? Chai na nini? Ana uwezo wa kupika safi kabisa. Mama je, mama.
Anajua.
Ah, kweli? Amesema najua. Mama, mimi nataka niende. Nimeongea na Felista pale, amesema anatamani sana banda lake liwe kubwa.
Sawa.
Wewe unamuombea nini?
Hata mimi natamani
Lulo hela. Pawe pakubwa pakubwa hivi. Kwa sababu anajituma.
pawe
Unajua mtu anayejituma unatakiwa mumsupport.
sawa.
Kwa sababu anajituma. Lulo hela.
Haleluya.
Kanisani anatamani kwenda, tufanyeje awe anaenda kanisani?
Kanisani huwa natamani kwenda, isipokuwa wachungaji kwa sababu wanamuona jinsi alivyo, wanakujaga.
Au anakuja kumwombea hapa hapa.
Wanakujaga hapa.
Cheki ambavyo ana uwezo wa kutembea. Cheki ambavyo ana uwezo wa kufungua mlango yeye mwenyewe pamoja na ulemavu wake wa kusota. Ni safari karefu kidogo mpaka anapofika sehemu ambayo anafanyia biashara, lakini sio mbaya, nitamtesa, nitamsumbua. Kikubwa nataka wewe uone tayari kwenda kumtoa yule mwana wa ahadi. Napitia hapa. Nataka nikuoneshe jinsi ambavyo each and every day yeye ndio maisha yake ya kila siku. Nimekwambia tayari ana miaka 40 na ana miaka 43 tayari. Lakini imagine kwenye miaka 43 hii ndio lifestyle ya kila siku, atoke ndani, arudi nje, atoke ndani, arudi nje, aruke luke viunzi kidogo, anakwenda kuingia sasa. Nataka uone jinsi ambavyo huwa anafikaje jeni kwake, anaingiaje kazini kwake, anapush vipi vitu, sababu anakwenda kukaa kwenye kiti chake pia. Biashara anayoifanya bi mkubwa, anauza biashara ya alizeti. Hapo unapanda kwenye kiti kwa mama. Haya, ngoja uone jinsi ambavyo anapanda kwenye kiti. Mama Elielele apande kwenye kiti hapo. Tuone. Ehe. Cheki anapopanda kiti chake baba. Angalia anapokitafuta kiti kile. Jinsi ambavyo anakiweka kiti, anakiweka kwenye mawe manne ili kusudi kiwe stable kidogo. Alafu anashika mwenyewe, na of course huwa anakuwa yuko peke yake. Kwenye swala zima la kuja kwenye kiti chake huwa anakuwa yuko peke yake na inabidi ahangaike kwa staili hii. Yes, pole bi mkubwa. Na kuhangaisha najua na kusumbua, lakini nataka nione jinsi ambavyo always huwa unapanda, jinsi ambavyo huwa anahangaika. Angalia jinsi ambavyo anahangaika mpaka kupanda kwenye kile kiti chake, na kwa sababu yuko peke yake, no way out, anatakiwa afanye hivi. Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Msikilizaji, mtazamaji, analiweza kabisa lile zoezi la kupanda, zoezi ambalo to be honest sio zoezi jepesi kabisa, ni zoezi ambalo ukiwa mlembe mzembe hivi huwezi kulifanya. Nani alikuelekeza cha kufanya, jinsi ya kupanda? Ulipata akili mwenyewe au mtu alikushauri?
Hamna, nipata mwenye akili.
Ulipata akili mwenyewe kwamba ukija uweke mawe alafu kiti. Hujawahi kuanguka Felista? Ama hujawahi kweli?
Naangukaga.
Unaanguka? Madam amegoma kabisa kwenda barabarani kuomba. Madam amekataa kabisa kutakataka misaada, anajifanyia biashara zake mwenyewe pamoja na ulemavu wake. Anaitwa Felista na hizi zinaitwa alizeti, na atatuambia pia bei yake ni shilingi ngapi.
Nipe mkono.
Mwenye kuomba shida, labda unaomba wewe.
Ah, wewe nipe mkono.
Siwezi.
Baba, katika jina la Yesu tunajitanguliza mbele ya mikono yako, tunajitanguliza mbele ya himaya yako, tunajiweka mbele ya himaya yako. Anaitwa Felista. Pamoja na ulemavu aliokuwa nao Felista, bado ana mdogo wake pia ana ulemavu wa kutokusikia, ana ulemavu wa kutokuongea. Familia ambayo iko kwenye mitihani kwa kweli. Hatulalamiki na kusikitika kwa mitihani hii, ni mipango yako wewe Baba. Lakini Baba, ukiweza katupe wepesi, ukiweza Baba katupe njia, ukiweza Baba katupe pa kupitia tukapite, kwa sababu hatujawahi kukata tamaa na familia hii, na hatujawahi kusema sasa basi. Hapana, tunaamini kwa siku Mungu utafungua milango na milango itakwenda, na kila tunachokihitaji na ukiomba kipatikane pia. Hatulalamiki kwa mitihani hii, tunajua ni mitihani ya kawaida kwa mwanadamu, tumeipokea. Lakini ukiweza Baba utupe wepesi, utupe njia, utupe upenyo Bwana, katika jina la Yesu. Felista akafanye biashara zake na zikakubariki, na watu wakamuelewe na watu wakamsapoti katika jina la Yesu, amen. Mimi nimejitahidi kidogo, alafu hata ujitahidi.
Eh,
Anapambana, biashara yake anauza shilingi 100. Hii inaitwa alizeti. Alizeti kwa wakazi wa kusini mwa Tanzania, Iringa, tunazijua shughuli yake. Unaweza ukawa busy wewe toka asubuhi mpaka jioni, yani midomo inacheza cheza tu, yani midomo inacheza cheza tu. Lakini ndio kitu ambacho amebuni na kwa sasa kinakwenda pia. Asante sana madam. Allah.